Kama inawezekana, uhakikishe wanaendelea kusoma. That is the priority. Mahali nimeenda namwambianga number 1 ni masomo, number 2 ni masomo, number 3 ni masomo. Ile sasa mbio ni kusaidia nyinyi kufikisha nyinyi mahali mnaenda. And then of course you must understand that even when you win, you get money, you are rich and you cannot manage it. You don't know how to manage it. That's why unaona vijana wetu wengine wana complain kusema pesa yetu imekuliwa, manager amefanya hii, vile umesema you get local managers, you don't trust your Africans because you like the white people. Ndio inaleta sisi wote wa Afrika sasa because we don't trust ourselves. And when you don't have that trust, you don't do much.
Ni kukimbia na kusoma, kukimbia na kusoma. Kwa hivyo ukiwa hapa wewe you are drop out of primary na unakimbia, my friend, siku chache tu utapotelea huko kwa kichaka. You must have something to support your learning. Miaka michache tu, then you see your legs are not moving. What will you rely on?
Tatizo zenye tunapata kwa mbio ni sana sana ni training facilities, na pia unaona ukiwa peke yako kwa kama msimu huu kuna nini COVID-19, ni gumu kutrain peke yako sababu hata venye tu unaenda tu kulingana na pace yako, you have no one to compete with, hakuna.